Katika kitu ambacho tumeshakitolea tamko sisi kama wizara ni skuli nyumba. Huwezi kuwa mtoto unamfundisha chumbani, nursery. Yaani tumeshawaandikia wajenge infrastructure, madarasa ambayo watoto watajifunza. Wote waliotangulia kusema hapa na rais kasema vizuri, elimu ya awali ndio foundation kwa mtoto. Ukimbaka katika umri ule mtoto elimu yake, unamwekea mazingira magumu sana ya kujifunza huko ukubwani. Sasa na Zanzibar asilimia kubwa ya skuli nyingi ni ngazi ya maandalizi. Nitoe wito kwa wamiliki wote wa skuli binafsi, na zate mpo hapa mnatusikia, wamiliki wa skuli binafsi ambazo wana skuli za nyumba, hatutaki tena manyumba yatumike kama skuli. Tunawapa grace period, tumeshawaandikia barua, wengine tumewapa miaka 2, wengine tumewapa miaka 3, wafunge hiyo business, wajenge madarasa ya maandalizi, watoto wajifunze. Lakini school ambazo ni housing tunataka tuzikomeshe Zanzibar kwa mustakabali mwema wa elimu yetu na watoto wetu. Na hili tunasema wale wamiliki, lakini pia we mzazi, mzazi mwenzangu, unampeleka mtoto wako kwenye mazingira yale unayaona. Na hili swali mimi siku zote husema skuli nyumba zitaendelea kuwepo ikiwa sisi wazazi wenye watoto tunakubali yale yanayoendelea, na kama hayatuingia akilini kuona kwamba hapa namkosesha mtoto wangu kukua kiakili. Ngazi ya skuli ya maandalizi, mtoto anajifunza through games and plays, halas, acheze, aimbe, aruke, ndio huko ndani ya chumba atarukia wapi?